Jina langu ni Zawadi Machibya na nakukaribisha kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatatu Januari 25, 2021. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu. Inakuja kwako kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa zaidi na kusambazwa zaidi baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo lake ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema ukamilifu wa Roho. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Nalo linasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa nini Mkristo asome mstari huu na bado anaomba kupewa nguvu zaidi au upako maradufu? Huko ni kuchanganya mambo. Una Roho Mtakatifu anaishi ndani yako katika ukamilifu. Upako ni matokeo ya nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini uombe matokeo wakati una uhalisia wa mtu anayesababisha matokeo hayo ndani yako? Roho Mtakatifu ni nguvu na hekima ya Mungu. Ni Roho wa neema na anaishi ndani yako kama mtu. Alifanya makao yake ndani yako kwa ukamilifu wa utu wake. Ukamilifu wa utukufu na nguvu yake inatakiwa kwa uhuru kabisa kuonyeshwa ndani yako na kupitia wewe. Roho Mtakatifu ndani yako anakufanya wewe kuwa zaidi ya mtu wa kawaida. Kuna nguvu ya uungu inayofanya kazi ndani yako, na hiyo haiishi wala haihitaji kujazwa tena. Hivyo kataa kufungwa na uwezo wako wa kimwili. Uwezo wako wa kufanya makubwa hauna kizuizi wala kikomo. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa nguvu ndani yako kufikia matokeo ambayo ni zaidi ya uwezo na uelewa wa kibinadamu. Angalia kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 19. Hebu thibitisha na kukiri hivi katika maisha yako siku zote. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 neno linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema na furaha yake. Mungu anayefanya kazi ndani yako ni Roho Mtakatifu. Anakusababisha uwe na nia, kisha anakusukuma kufanya mapenzi ya Baba. Unaweza kuchochea nguvu yake kwa kububujika ndani yako na kupitia wewe zaidi na zaidi kwa kunena kwa lugha na pia kutafakari neno. Haleluya. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Nimejawa na nguvu, neema na utukufu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu kwa ukamilifu wake. Yeye ni uweza wangu na nguvu ya maisha yangu. Nimekamilika ndani yake, nikitoa haki yake, amani yake, furaha na ubora katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 34 na kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Na hapo ndio twafikia tamati. Kama una maswali na ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.